Umemuita kwako ndugu yetu Benjamin William Mkapa. Twaomba Mungu apumzike, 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 apumzike kwa amani.
Mimi nimeona labda nijikite tu juu ya uhusiano wake na dini, juu ya uhusiano wake na dini. Kwanza kabisa, Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa toka mwanzo alilelewa Kikristo, kwa sababu baba yake alipozaliwa pale Lupaso Masasi, baba yake alikuwa anatumikia mamisionari wa ndani, na baadaye ndiye akaelimishwa akaanza kuwa mwalimu katika shule za vijijini. Hivyo Rais Mkapa alilelewa katika mazingira ya kimisheni, katika mazingira ya kikanisa toka akiwa mdogo katika monasteri ya Wabenediktini kule Ndanda, na baadaye aliendelea hata katika masomo yake ya shule nje ya shule kisioni pale, alikwenda hata seminari Kigonzera kujaribu kama atakuwa padre, lakini naona Mungu alikuwa anamuita kwa wito mwingine. Vile vile katika maisha yake, hata kabla hajakuwa rais, nakumbuka alikuwa pale TC akiwa katibu mkuu, alikuwa anatembelea sana baraza, alikuwa anatembelea sana baraza akiwa waziri wa mambo ya nje, waziri wa habari. Kila mara alikuwa anatushauri, na tulipotaka ushauri tulikuwa tunamkimbilia. Na baada ya kuwa rais alikuwa karibu sana, sio tu na kanisa Katoliki, lakini karibu sana na viongozi wote wa dini. Nakumbuka ilikuwa rais, viongozi wa dini tulipokutana Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Waislamu kutoka BAKWATA pamoja na Waprotestanti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT, na tukaomba kukutana naye ili tuweze kushauriana naye au kumwambia shida tulizokuwa nazo. Hata siku moja hakukataa. Kila mara alikuwa tayari kukutana nasi, alikuwa tayari kuwa pamoja nasi, na aliweza kutatua matatizo mengi sana ambayo viongozi wa dini walikuwa nayo. Na kwa kanisa Katoliki, kwa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, alikuwa anakuja mara nyingi kukutana na maaskofu akiwa rais wakati wa mikutano ya Baraza la Maaskofu, na kila mara alipokuja maaskari wote na wasaidizi wake wote aliwacha nje. Alitaka akae na maaskofu, anakaa kama nyumbani, kama pamoja muumini kati ya maaskofu. Na hiyo kwa kweli ilikuwa inapendeza, na hiyo ilikuwa inaleta nguvu kwa kila mmoja aliyekuwa naye. Na hasa kwa namna ya pekee alikuwa tunu tulipokuwa tunapata mikutano ya kimataifa kama AMECEA, ambao ni mkutano wa nchi za Afrika ya Mashariki na Kati, kuanzia Ethiopia mpaka Zambia. Kila mara alipokuja aliweza kuongea nao, au mkutano wa Afrika nzima SECAM, maaskofu wa Afrika. Na kila mara alipoongea, hata maaskofu mkiwa mmeketi mnajisikia vizuri. Kwanza Kiingereza chake kilikuwa kizuri, mpangilio wa mawazo yake ulikuwa mzuri. Hivyo alipoongea mkasema kweli rais wetu ameongea. Na wote walipokuwa wanaondoka tulikuwa tunajisikia sifa tulizokuwa tunazipata. Na kwa namna ya pekee hayati Benjamin William Mkapa alisaidia mashirika ya dini kuwa na vyuo vikuu. Bila yeye mashirika ya dini yasingekuwa na vyuo vikuu. Katika miaka ya 90 katikati, baada ya kuanza 97, 98, alishauri na kuomba sana mashirika ya dini yaanze vyuo vikuu. Na kusaidia hilo, Waislamu aliwapa chuo cha TANESCO cha Morogoro, ndio sasa hivi ni Islamic University of Morogoro pale. Kwa Waanglikana akawapa St. John pale Dodoma, ili tuweze kuanza vyuo vikuu. Sisi akatupa pale Iringa, RUCU Nsekela, ili tuweze kuanza vyuo vikuu, na kiwe chuo kikuu kinachojitegemea cha Ruaha Catholic University. Na vile vile hata pale Sauti Malimbe alitusaidia sana.
Hivyo tunaona kweli alikuwa na moyo wa kutoa, akijua kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Serikali peke yake haiwezi kutoa elimu, bali serikali ikishirikiana na mashirika ya dini na taasisi nyingine itaweza kutoa elimu iliyo bora. Na alikuwa mstari wa mbele kweli kutusaidia katika kutoa huduma za jamii katika shule na katika mahospitali. Mimi binafsi namkumbuka kwa sababu wakati napata uaskofu ndiye aliyekuwa mgeni rasmi, na nilikuwa naye na keti naye na kula naye. Hivyo kwa kwangu mimi hata kufariki kwake ghafla imekuwa ni mshtuko, kwa sababu ni mtu ambaye nilifanya kazi naye akiwa katibu mkuu, akiwa askofu msaidizi pale Dar es Salaam, na hasa hata siku yenyewe ya uaskofu wangu alikuwepo. Hivyo ndio sababu nasema kweli tumkumbuke, kweli tumkumbuke, na kila mara tuwe pamoja naye. Na kama baba paroko alivyosema mwaka 97, sio tu kwamba alikuja hapa kwa mazishi ya Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa, lakini ilikuwa imepangwa tulileta Rugambwa na ndege kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, na tulikuwa tuchukue meli kutoka Mwanza kuja Bukoba. Akasema hapana, kardinali wa kwanza Afrika hawezi kwenda na meli. Yeye mwenyewe binafsi kutoka kwa hela zake alilipa ndege iliyomtoa kardinali Mwanza kuja hapa Bukoba. Sote sasa tuko hapa kumwombea, kumkumbuka na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii zawadi kubwa ya huyu rais wetu ambaye ametupatia, ambayo imesaidia kusukuma mbele na kulea taifa letu la Tanzania.